The Bible says, leo.
Tega sikio lako na tukukumbushe jambo moja tu.
Naam, ni Jumatatu nyingine tena ndugu na rafiki yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kwenye chaneli yetu ya Hosana Studioz. Ninapenda kuchukua fursa hii ya pekee kukualika kwa mara nyingine tena kwenye kipindi murua kinachokwenda kwa jina la Kuna Nini Elder? Kuna Nini Elder? Ni kipindi ambacho kimeanza Jumatatu tu iliyopita na leo ni episodi ya pili. Ni sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi hivi. Tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali na kipindi hiki ni mahususi sana kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya unabii. Hebu basi nichukue fursa hii kukualika, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare ili na wenzako pia wapate kubarikiwa. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele mara tu baada ya kusubscribe pale, ili kwamba kila taarifa inayokuja kupitia channel hii iweze kukufikia kwa muda mwafaka, usiweze kupitwa. Hatimaye ubarikiwe wewe na barikiwe na marafiki zako wote ambao utashare nao linki za masomo haya. Karibu sana. Nikukaribishe tu kwa ajili ya ombi, kisha tuendelee na kipindi chetu katika siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni na Baba yetu mpendwa, tunakualika tena kwa mara nyingine katika Jumatatu hii ya pekee ndani ya kipindi hiki cha Je, Kuna Nini Elder huko duniani. Tunahitaji kusikia maneno yako, si maneno yangu, si maneno ya mtazamaji, ila ni maneno ya Roho Mtakatifu akinena ndani ya mioyo yetu kupitia kinywa hiki, na ulimwengu wote ukafahamu ni wapi tuliko, wapi tunakoelekea pia, na tukafahamu ni kwa namna gani ujio wako upo karibu sana tunapochunguza unabii wa Biblia. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina. Karibu sana mpenzi mtazamaji tena, kama nilivyosema, kipindi kinakwenda kwa jina la Kuna Nini Elder. Ni makusanyo ya taarifa mbalimbali katika vitabu vya roho ya unabii, katika maandiko matakatifu yani Biblia, lakini pia katika taarifa kadha wa kadha kutoka kwenye vyombo vya habari huko ulimwenguni ambavyo vinaunganishwa pamoja, na kisha kupitia taarifa hizo tunajua ni kipi ambacho Biblia ilikizungumza kuhusiana na nyakati zetu na nyakati chache tu ambazo zinakuja, na hasa kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Ndani ya kipindi hiki cha Kuna Nini Elder, leo nimekuletea episode ya pili ambayo inakwenda kwa somo lenye jina linalosema hesabu katika unabii. Hesabu katika unabii. Ni bila shaka kila mmoja anafahamu nini maana ya hesabu. Japokuwa wengi wetu wanadamu hatupendi vitu vigumu vigumu, na tumechukulia hesabu kama kitu au kama somo ambalo ni gumu sana. Wengi wetu hukimbia kwa sababu ya ugumu wa mahesabu ambayo yamo ndani ya somo hili la hesabu. Sasa wengi wetu pia tumekuwa tukishawishika kuamini ya kwamba unabii wa maandiko matakatifu au unabii wa Biblia ni mgumu, hivyo watu wengi hatupendelei sana vipindi vya unabii. Acha nikwambie kitu kimoja. Unabii ni habari iliyofunuliwa. Mtume Petro anaandika kwamba katika Biblia Takatifu anasema kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Sasa ikiwa tunaandikiwa kwamba tuna lile neno la unabii tena lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tunafanya vyema. Sasa kwa nini tuchukie unabii? Unabii ni rahisi, isipokuwa tu inategemeana na vile ambavyo unauendea. Tunasema kwamba una approach yako ikoje, au una tayari ndani ya akili yako umetafsiri kwamba unabii ni mgumu au ni mwepesi. Lakini lengo la Roho Mtakatifu ni kukufundisha unabii katika uwazi wake, na ndio maana kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, kitabu cha unabii, kinaitwa Ufunuo wa Yohana Mtakatifu. Ni ufunuo. Unabii sio mafumbo, isipokuwa umewekwa wazi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Sasa katika siku ya leo tutakwenda kuangalia tu vitu vichache ambavyo ni vya kuzingatia wakati ukiendelea kujifunza habari inayohusiana na mambo ya unabii.
Nina imani baada ya kipindi hiki utaanza kuelewa unabii tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukidhani kwamba ni mgumu au ni wenye kusumbua. Somo linasema hesabu katika unabii. Katika Biblia na hasa katika vitabu vya unabii zipo hesabu nyingi. Zipo hesabu nyingi, na ndio maana nikaona ni vyema basi leo tuangalie hesabu hizo ni za namna gani. Katika Biblia ziko namba ambazo Mungu ameziweka katika namna fulani hivi kutufundisha kwamba tu katika nyakati zipi au kuna tukio fulani ambalo limeelezewa kupitia namba fulani. Namba fulani nikiwa ninazungumzia kupitia mahesabu, kupitia hisabati ambazo basi lazima uzifahamu. Lazima uzifahamu. Ndio. Katika Biblia nimesema kwamba Biblia imejaa hesabu nyingi. Hesabu nyingi, na miongoni mwa hesabu hizo ziko kwenye kile kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 6 kuna habari ya siku 1260. Ufunuo 12 fungu la 6, neno la Bwana linasema ya kwamba yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Hii ni hesabu. Hii ni hisabati ambayo ili uelewe habari hii lazima ujue uhusiano uliopo kati ya hesabu au hisabati na unabii. Ili ujue ya kwamba Mungu alimaanisha kitu gani, lazima uelewe hesabu iliyomo ndani ya unabii na hasa katika maandiko matakatifu Biblia. Hiyo ni hesabu ya kwanza ya siku 1260 kama nilivyosoma. Hesabu ya pili hii katika kitabu kile cha Danieli sura ya 12 mstari wa 11 ni kuhusiana na habari ya siku 1290. Sasa ile ya kwanza ni 1260. Hii hapa sasa ni ya siku 1290. Huu ni unabii. Huu ni unabii. Fungu linasema ya kwamba na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Ili uelewe unabii unaozungumziwa hapa, lazima uelewe kanuni ya hesabu ya hisabati ndani ya unabii. Naam, hiyo ni hesabu namba 2 ya siku 1290. Hesabu nyingine ni ya siku 1335. Siku 1335. Fungu linalofuata tu hapo, fungu la 12 la Danieli sura ya 12 linasema kwamba heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Wengi hawaelewi habari ya siku hizi, ni kwa sababu tu wamepuuza hesabu iliyomo ndani ya unabii. Na Mungu aliweka makusudi, aliweka hesabu ili kwamba ili uelewe unabii lazima kwanza upende hesabu, lazima kwanza ujifunze hesabu. Sasa usichukie hesabu, kwa sababu ukichukia hesabu itakuwa ni ngumu kwako sana kuelewa unabii. Na imani tuko pamoja. Hiyo ni hesabu namba 3 ya siku 1335 kama ilivyoelezwa kwenye Danieli 12 fungu la 12. Nina imani Biblia yako unayo mahali hapo na unanifuatilia vizuri tu. Hesabu nyingine ni ya miezi 42. Biblia pia imezungumza katika unabii habari ya miezi 42. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 5 linasema kwamba naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ni hesabu nyingine tena hii ya muda wa miezi 42. Sasa ili uelewe pia hii, lazima ufahamu kanuni ya hesabu katika unabii. Bila kufahamu Mungu alitumia kanuni ipi ya hesabu kuchakata, ninazungumza habari ya kukalkulate, kukokotoa kipindi fulani kutoka kipindi fulani, lazima uelewe ni nini kanuni hasa ambayo Mungu aliitumia kuelezea unabii wa Biblia katika muktadha hasa wa kipindi hadi kipindi, mwaka hadi mwaka. Hasa hesabu nyingine ambayo tumeona hapo ni ya miezi 42 kama ilivyoelezewa kwenye Ufunuo 13 fungu la 5. Hesabu nyingine ambayo pia lazima pia ujifunze, uangalie maana yake kwa kuhusianisha hesabu katika unabii ni katika kile kitabu cha Danieli sura 7 fungu la 25. Hii ni hesabu ya miaka 3.5. Fungu linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Niliwaambia kipindi kilichopita, episode ya kwanza, kwamba Biblia inapozungumza habari ya wakati katika muktadha wa kiunabii inamaanisha mwaka mmoja. Kwa hiyo kumbe nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, maana ni kwa mwaka mmoja, na nyakati mbili ni miaka miwili, na nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa hiyo ukichukua mwaka mmoja jumlisha miaka miwili jumlisha nusu mwaka, utapata jumla ya miaka 3.5. Sasa ili uelewe pia hii, lazima usichukie hesabu. Lazima ulielewe somo hili vizuri, nini ambacho Mungu alitumia kanuni gani kuhusianisha wakati na wakati au hesabu na hesabu katika unabii. Na ndio maana somo hili likaja hesabu katika unabii. Sasa zipo kanuni kadhaa za kihesabu ambazo Mungu alizitumia katika unabii. Twende pamoja. Kanuni ya kwanza ambayo Mungu anatumia kuelezea unabii, ambayo lazima pia mtazamaji wangu uzielewe vizuri ili upate kuelewa unabii wa Biblia, ni hesabu ya siku kwa mwaka. Kanuni ya kwanza, unabii, katika unabii siku moja huwakilisha mwaka mmoja. Yaani unapokuwa ukijifunza unabii na hasa kuelezea kipindi fulani, Biblia inapoandika siku moja, ujue kwamba inamaanisha mwaka mmoja. Mstari wa 6, neno la Bwana linasema, tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40. Namalizia, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Hii ni kanuni ya siku moja kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo siku moja kwa mwaka mmoja. Lakini Biblia tu haikuishia hapo. Inasema huko kidogo na huko kidogo. Kitabu kile cha Hesabu 14 fungu la 34 pia mwandishi anasema ya kwamba kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka. Siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka. Ni kanuni ile ile ya siku moja kwa mwaka mmoja. Huo ni unabii. Lazima unapojifunza unabii uzingatie kanuni ya siku moja kwa mwaka mmoja, vinginevyo unabii utakuchanganya kabisa. Kanuni ya pili unapokuwa ukijifunza unabii ni iko kwamba mwezi mmoja, lazima uzingatie mwezi mmoja katika unabii au unamaanisha siku 30. Mwezi mmoja katika maandiko matakatifu, unajua Biblia imetumia hasa kalenda ya Kiyahudi, ambapo hii kalenda ya Kiyahudi muasisi wake ni Mungu wetu wa mbinguni. Unajua sisi kanisa la Mungu lilianzia huko, amini watu ambao waliendelea kushikilia kanuni ya mbingu, kanuni ya siku, kanuni ya masaa, kanuni ya juma, kanuni ya mwezi, kanuni ya mwaka ni Wayahudi. Kwa hiyo hata kalenda yao ya Kiyahudi ina kanuni hizi, na ndio kalenda ambayo ilitumika kuandika Biblia pia. Kwa hiyo unapokuwa ukijifunza au ukifasiri unabii, zingatia kanuni ya kwamba mwezi mmoja una siku 30 tu. Na hiyo na huo ndio utaratibu ambao Mungu aliweka kwamba mwezi mmoja una siku 30 tu. Sikia nikwambie, licha ya kwamba leo ulimwengu umebadilika sana, kwa sababu Danieli anaandika kwenye Danieli 7:25 kwamba naye ataazimu kubadili majira na sheria. Mambo mengi sana yamebadilishwa. Siku badala ianze jioni hata jioni, leo siku inaanza saa 6 usiku hadi saa 6 usiku. Lakini pia sikukuu nyingi zimebadilishwa, zimeingizwa mpya, zimetoka mpya. Badala saa 6 usome 6, unasoma 12 kuwa 6, au 1 kuwa 7, au 2 kuwa 8. Haya mambo yamebadilishwa, lakini utaratibu wa Mungu ni kwamba mwezi mmoja uwe na siku 30 peke yake. Hakuna cha siku 29, 28, 31, hizo hazipo. Huo ni utaratibu ambao ulikuja kama matokeo tu ya yule ambaye ameandikiwa kwamba ataazimu kubadili majira na sheria ili watu wachanganyikiwe. Watu wachanganyikiwe. Lakini kanuni ya msingi ambayo Mungu anaitumia kuandika Biblia ni ya mwezi mmoja una siku 30 tu.
Miezi yote 12, siku 30 tu. Sasa utajuaje ya kwamba mwezi mmoja una siku 30 kimaandiko matakatifu? Fuatana nami, nitakurejesha mwanzo kabisa wa kitabu cha Mwanzo, wakati ule wa gharika ya Nuhu. Kitabu kinaandika kwamba Biblia Takatifu inaandika kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 7 fungu la 11, inaonyesha wakati wa gharika ya Nuhu mvua ilipoanza kunyesha. Mvua ilianza kunyesha, mvua ya Nuhu ile ya gharika ilianza kunyesha mnamo tarehe 17 ya mwezi wa pili. Chukua pointi hiyo. Mvua ilianza kunyesha na vilindi kufumuka, maji yakajaa juu ya uso wa nchi. Ilianza mnamo tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, au wa umri wa Nuhu. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa pili. Nimekwambia funua kitabu cha Mwanzo sura ya 7 fungu la 11 linasema kwamba katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Sasa chukua tarehe hiyo, wakati ambapo madirisha ya mbinguni yamefunguka na chemichemi zikabubujika, tarehe 17 ya mwezi wa pili. Tunatafuta mwezi mmoja una siku ngapi? Siku ngapi? Kitu kingine, ni muda ambao maji yalidumu juu ya uso wa nchi. Kumbuka mvua imeanza kunyesha tarehe 17 ya mwezi wa pili. Sasa inakuja kukoma lini? Amini maji yanakuwa juu ya uso wa nchi hadi mwisho lini? Yaani hadi tarehe ngapi? Maji yalianza kupunguka lini yakaisha juu ya uso wa nchi? Maji yalidumu juu ya uso wa nchi hadi tarehe 17 ya mwezi wa saba. Kumbuka yameanza kuwepo juu ya uso wa nchi tarehe 17 ya mwezi wa pili hadi yakaja kupunguka juu ya uso wa nchi tarehe 17 ya mwezi wa saba. Toka mwezi wa pili tarehe 17 hadi mwezi wa saba tarehe 17. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 fungu la 3 na la 4 inasema kwamba maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi safina ikatua juu ya mlima Ararat. Sasa sikia, yameanza kuwepo tarehe 17 mwezi wa pili, halafu yakapunguka tarehe 17 ya mwezi wa saba. Ukiendelea fungu la 4 linasema kwamba maji yalidumu kwa muda wa siku 150 juu ya uso wa nchi. Hilo ni fungu la nitaanzia fungu la 3 na la 7 na la 4. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Maji yalidumu kwa muda wa siku 150 toka mvua ilipoanza hadi maji kupunguka katika uso wa nchi kuisha, ilikuwa ni muda wa siku 150. Fungu lile la 24 sura ya 7 kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 7 fungu la 24 inasema kwamba maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Sasa nisikize kwa makini. Sikiza kwa makini. Nimesema ya kwamba maji yalianza kuwepo tarehe 17 mwezi wa pili, yakaisha tarehe 17 mwezi wa saba. Ukichukua muda ulioko hapo ni miezi mitano, kwa maana kwamba tarehe 17 mwezi wa saba kutoa tarehe 17 mwezi wa pili utapata miezi mitano tu. Kwa hiyo maji yalidumu juu ya uso wa nchi kwa muda wa miezi mitano, lakini tumeambiwa kwamba yalidumu kwa muda wa siku 150. Sasa kumbe siku 150 ni sana miezi mitano. Sikia, ikiwa miezi mitano ambayo tumeipata hapo toka tarehe 17 mwezi wa pili hadi tarehe 17 mwezi wa saba ni miezi mitano, ni sawasawa na siku 150 ambazo maji yalidumu juu ya uso wa nchi. Sasa ikiwa miezi mitano ni sawa na siku 150, je, mwezi mmoja utakuwa na siku ngapi? Tarudia. Ikiwa miezi mitano ni sawa na siku 150, je, mwezi mmoja ni sawa na siku ngapi? Wana mahesabu, mta cross multiplication, utachukua mwezi mmoja mara siku 150 kugawa kwa miezi mitano utapata siku 30 tu. Kwa kumbe mwezi mmoja biblically au prophetically au kiunabii au kibiblia una siku 30 tu.
Kwa hiyo unapokuwa ukitafsiri unabii, tafsiri kwa kanuni hii kwamba mwezi mmoja una siku 30 tu, sio siku, sio 31, sio 29, sio 28. Ninaamini ya kwamba hapo tutakuwa tumemaliza. Kanuni nyingine ya tatu ni mwaka mmoja una miezi 12. Ndivyo ilivyo hata leo kwamba mwaka mmoja hata tu kibiblia mwaka mmoja una miezi 12. Sasa hapa tunajuaje? Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 7, neno la Bwana linasema kwamba Sulemani alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli yote walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Sikia, alikuwa na maakida 12, 12, na kila mmoja alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Kwa hiyo kumbe katika mwaka maakida hawa walikuwa kila mmoja ana mwezi wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulikuwa kuna maakida 12, kwa mwaka kuna miezi 12, maana kila akida kati ya wale 12 alikuwa na mwezi wake. Kwa hapo tu tunajua kwamba hata mwaka kibiblia ulikuwa una miezi 12. Lakini pia haikuishia tu hapo. Biblia ni huku kidogo na huku kidogo. Ile mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 27 fungu la kwanza hadi la 15 sitosoma lote, lakini tu nitakutajia tu majina ya hawa maakida 12 ambao walileta chakula kila mtu kwa mwezi wake. Mwezi wa kwanza alileta Yashobeamu. Mwezi wa pili alileta Dodai. Mwezi wa tatu akaleta Benaya mwana wa Yehoyada. Mwezi wa nne alileta Asaheli. Mwezi wa tano akaleta Shamhuthi. Mwezi wa sita akaleta Ira. Mwezi wa saba akaleta Heksi. Mwezi wa nane akaleta Sibekai. Mwezi wa tisa akaleta Abiezeri. Mwezi wa 10 akaleta Maharai. Mwezi wa 11 akaleta Benaya Mpirathon. Alafu mwezi wa 12 alileta Heledi. Kwa hiyo kwa mwaka kibiblia, mwaka una miezi 12. Tembea na kanuni hiyo. Kanuni nyingine ya msingi, kanuni ya nne, mwaka mmoja una siku 360. Leo shuleni tunajifunza kwamba mwaka mmoja una siku 365 au 160 na robo huko au 366, lakini kibiblia haiko hivyo. Haiko hivyo. Mwaka mmoja una siku 360. Kivipi? Ikiwa mwaka mmoja una miezi 12 na mwezi mmoja una siku 30. Kwa hiyo kumbe, je, mwaka mmoja utakuwa na siku ngapi? Utachukua miezi 12 mara siku 30 za kila mwezi, utapata siku 360. Kwa mwaka mmoja kibiblia, kiunabii una siku 360. Ukizifahamu kanuni hizi, unabii utaona ni mrahisi sana rafiki yangu. Sasa baada ya kuangalia kanuni hizo, sasa tunakwenda kuangalia usahihi wa kanuni hizi. Usahihi upi upo katika kanuni hizi kiunabii? Kipindi cha unabii kilichotajwa kuna kipindi cha unabii ambacho kimetajwa takriban mara 7. Kinaonyesha kipindi kimoja ambacho ni sawa ingawa ni katika lugha tofauti za kimahesabu. Kipindi hiki au kipindi hiki kimeelezwa katika namna ya siku 1260, lakini sehemu nyingine kimeelezwa katika namna ya miezi 42, lakini pia sehemu nyingine kikielezwa kwa muda wa miaka 3.5 au nyakati 3.5. Sasa ni kwa kuhusisha kanuni zile ambazo nimekuelekeza, tunakwenda kuangalia, je, hivi vitu vinashabiana? Ikiwa ni tukio moja, je, vitaingiliana, vitaleta matokeo sawa? Nifuatilie tunapokwenda kumalizia kipindi chetu katika siku ya leo. Siku 1260 ni sana nini basi? Siku 1260 je, ni sana miezi mingapi? Kumbuka nimekwambia kuna siku 1260, kuna miezi 42, lakini pia kuna miaka 3.5. Sasa siku 1260 kama ilivyoelezwa kwenye Ufunuo 12 fungu la 6 tulivyosoma hapo juu, ikiwa siku 30 ni sana mwezi mmoja, je, siku 1260 ni sana miezi mingapi? Utaclose hapo multiplication, alafu utapata ni siku 1260 kugawa kwa siku 30. Utapata sasa na miezi 42. Fanya tu hesabu tu fupi tu hapo, chukua siku 1260 alafu ugawe kwa siku 30, utapata miezi 42. Kwa hiyo kumbe kipindi cha siku 1260 ni sawa na kipindi cha miezi 42 ambayo imenenwa na Ufunuo 13 fungu la 5. Kwa hiyo kumbe tu kifupi ni kwamba tukio ambalo linaelezewa kwenye Ufunuo sura 12 fungu la kwanza hadi la 6 ni sana tukio ambalo linaelezewa kwenye Ufunuo ile sura ya 13 fungu la kwanza hadi la 5.
Maana huku kuna siku 1260, huku kuna miezi 42 ambayo ni kitu kile kile tu. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni hii. Hiyo siku 1260 ni sana miaka mingapi? Ikiwa mwaka mmoja ni sana na siku 360, je, siku 1260 ni sana miaka mingapi? Close tu hapo, chukua 1260 kugawa kwa 360 utapata ni sana miaka mitatu na nusu. Kama ilivyo neno na Danieli sura ya 7 fungu la 25 kwamba nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, maana kwa mwaka na miaka miwili na nusu mwaka, miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo kumbe kinachozungumzwa na Ufunuo sura ya 12 fungu la 6 ni kile kile cha Ufunuo 13 fungu la 5, lakini pia ni kile kile cha Danieli 7 fungu la 25. Mtu wa Mungu, huo ni unabii na huo ndio sahihi ambao Mungu anatamani leo ufahamu ili ikurahisishie kuelewa unabii wa Biblia. Je, ile miezi 42 ni sana miaka mingapi? Ikiwa mwaka mmoja ni sana miezi 12, je, miezi 42 ni sana mwaka na miaka mingapi? Utachukua hiyo tu ni miezi 42 gawa kwa miezi 12 ni sasa na miaka mitatu na nusu. Kwa ni kitu kile kile. Rafiki yangu mpendwa, katika Jumatatu hii ya leo na saa nzuri kama hii ya leo, neno la Bwana linasema ya kwamba kwenye Mithali 30 fungu la 5 hadi la 6, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Tena anasema kwamba usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Lakini pia Isaya 28 fungu la 10 ipo kanuni ya msingi sana ya kuyabaini na kuyaelewa maandiko matakatifu. Anasema kwamba kwa maana ni amri juu ya amri. Usitegemee fungu moja tu kuelewa unabii. Ni fungu moja na fungu jingine, ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, tena huku kidogo na huku kidogo. Unabii wa Biblia unategemeana. Utamshika Danieli, utamshika Ezekieli, utamshika Yoeli, utamshika Hosea, utamshika Ufunuo, utamshika Yeremia na wengine wengi, huku kidogo na huku kidogo. Hivyo ndivyo kanuni ya kuelewa unabii wa Biblia ilivyo. Kipindi kilikuwa kinasema, somo lilikuwa linasema hesabu katika unabii, ndani ya kipindi cha Kuna Nini Elder? Matumaini yangu ya kwamba kwa maelezo hayo machache Roho wa Bwana amekuongoza ukaelewa vizuri kanuni hizi. Tutaendelea kujifunza Jumatatu hadi Jumatatu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Bwana akubariki sana tunapokwenda kuomba na kualika kipindi kijacho. Na tuombe sasa. Baba yetu Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa sababu mapenzi yako yametimizwa na kweli yako imeeleweka. Msaidie msikilizaji na mtumishi wako ambaye anaendelea kufuatilia vipindi hivi, anapokuwa akitenga muda wake, akitenga kifurushi chake, bando lake, ili kufuatilia masomo haya, asitoke bure, bali baraka zako zikaendelee kuwa naye. Pale anapotoa kwa ajili ya kufuatilia masomo haya, Yesu kambariki na akaendelea kushare na wengine, ili nao pia ujumbe huo uweze kuwafikia, lakini sisi nasi wawezeshaji ukatubariki kwa namna ya pekee sana, tukawafikie maelfu na mamia ya watu na watazamaji hasa wanaoishi katika karne hii ya 21 na kipindi hiki cha mwisho cha ulimwengu. Tuwezeshe tena kukutana mahali hapa katika siku nyingine ya Jumatatu, na jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu na kwaheri.